Nikasajili madensa Dogozu, Afande Piano, nikasajili madensa, alikuwa director Tolo Pro, walikuwa madensa wengi, wakina Uba, wakina Rebo, nilikuwa na madensa wengi kabisa kipindi hiko, na mpaka watu wote wakuwa wanaonekana kwenye media alikuwa ni mimi Grace Dancer. Usinione hivi kisa naongea, siongee kwa sababu kuongea, naongea ukweli. Kwa hata huu ukweli hapa ukiuliza baadhi ya madensa watakwambia, labda ule densa ambaye anaweza akaongea kweli kidogo, anaweza akaongea, lakini wengine wote ni waongo. Kwa kipindi hiko Baba Kaila anacheza, lakini madensa tupo, ila yeye alikuwa na brand yake. Unajua mtu akiungua sura, hata wewe ungue hapa utatrendi. Sawa? Yeye alikuwa ameungua sura na ndio maana alicheza watu wote wakamuona. Lakini mimi kipindi hiko sikuungua sura, nilikuwa vizuri. Kwa mtu ukiwa vizuri uko sawa sana na watu wengi, lakini yeye aliungua na ndio maana alienda viral. Kwa hiyo lakini wote tunajua kucheza, ila nimpatie heshima zake kwa sababu yeye alitangulia na tengeneza jina. Ila sitaki munilinganishe, maana wale ni underground, mimi ni legend. Pengine kidogo kunilinganisha na Baba Kaila, sema Baba Kaila ameungua, huwezi kunilinganisha na mtu kilemavu. Mimi namuitaga kilemavu. Kwa hiyo ndio hivyo mzee, wa kulinganisha labda Chino Wanaman, sawa mzee, Mose Iyobo. Juu siku hizi naenda Dar es Salaam. Naenda Dar es Salaam, kuna connection nyingi ninazo mjini. Nikwambie Lilian Queen pale bado ni mbichi mzee.
Eti bado ni mbichi.
Sema.
Wait.
Lilian Queen bado ni bikira.
Wewe hilo alikai.
Tumeishi naye siku nyingi bado mtoto wa watu ni mbichi.
Hebu subiri sasa, kwa miaka 4 ni mchumba wako kweli kabisa? Wewe bikira kweli kabisa upo?
Kwa mimi brother, sikia, sijafanya chochote. Pale tuliweka mkataba, mama yake akasema eti msifanye chochote.
Ni mchumba wake na bado hajafanya chochote.
Mazingira hii kali kabisa. Basi poa, huyu jamaa ndiye, yani huyu hapa ni kijana wa kwanza kuishi na mtu kwenye uchumba kwa miaka 4 na mpaka sasa hivi bado ni mzima.
Ngoja niwaambie siri.
Abedi TV. Yo, what's good, what's up everybody? Graphic Rauli aka TGO Mori bani. Abedi TV channel nyumbani kama tunavyoona tu. Ukiniona ujue tu shughuli ipo na kazi ipo. Niko na baba hapa. Yeah, brand kama yote, staff kama yote, mazingira kama yote bani. Grade kama bado ulikuwa bado hujamwona ndio huyo hapa. Na hii ni mara ya kwanza kuonekana kwenye channel yetu ya Abedi TV Jicho la Nyumbani. Tunawakaribisha kuja na wafuatiliaji wote wa channel yetu hii. Kama bado hujawa miongoni kwa wetu hujachelewa, make sure umesubscribe channel hii na kubonyeza alama ya kengele ili kujipatia update zote. Ni vyema kujisomea mkeka bado asubuhi. Epukana na tabia za fisi ambaye kawaida yake waga ni kuja kula mabaki ya nani ile ya simba la masimba. Ebani, tupo maeneo ya zone ya 14 hapa. Jamaa kama vile tumembatisha hapa, tunataka tupigane story 2 3 4 5 6 7 8 9. Kuna kitu ambacho kilikuwa ndani ku happen. Ni ule muda ambao madensa vile walivyoandaa ni nili yao vile. Ilikuwa ni party yao vile ya dance. Sasa jamaa hatukumuona pale. Ilikuwa eneo hapo sijui kama ngapi tatu pale sijui. Atasema mwenyewe kama vile ilikuwa ni wapi. Watu wengi vile walikuwa na maswali, why jamaa hajaonekana kwenye ile eneo. Watu waliongea za kwao na kuna ambavyo jamaa alivyoongea piano kama piano, afande kama Alaska kuhusiana na jamaa kutokuonekana pale vile. Yeah. Tutapigania story nyingi tu sana, utamuelewa na utamfahamu kazi zake, nini alianza lini na mpaka sasa hivi nini matarajio yake, safari yake ya muziki, safari yake ya kudance kama jinsi tunavyomuona hapa. Ni mtu ambaye vile anayepigia pamba kidogo, angalau kama vile naona vile tunataka hapa hivi ni kwenda na jamaa Alaska pale. Sijui kama waliwahi kushare wote pamoja, kwa sababu kuna kipindi fulani hivi tuliona hata challenge zao TikTok walikuwa pamoja na Alaska. Hatujui kama sasa hivi bado wapo ama vipi, ila tu kuna kama kuna kautofauti kidogo hivi ambacho jamaa alichokiongeaga kule kinaashiria kuwa kama kuna kitu ambacho hakipo fresh, na hapa ndo tutaenda hapo ni kujua 2 3 4 5 6 7 8 9 10 why imetokea vile. Ina Abedi TV nyumbani, eba ni kaa chonjo, fuatilia kipindi hichi mwanzo hadi mwisho na tupa hii link kwa watu wengine wale, ili kwamba iwasaidie. Bila wewe sisi hatupo. Ndio right now tuko naye hapa. Inakuwaje kiongozi?
Fresh tu.
Uko poa?
Niko poa.
Za harakati.
Harakati ziko poa kama unavyoniona hapa. Kweli nimefurahi sana kuwa kwenye TV yetu. Inaitwaje tena?
Abedi TV.
Ya, naitwa Abedi TV kwa watazamaji. Ya, nimefurahi sana kuwa miti siku ya leo kwenye Abedi TV. Kwa uwe wa kwanza, nitakukumbusha uwe wa kwanza kwanza kusubscribe channel yetu. Kwa mengine utayapata baadaye. Mimi naitwa Grace Dancer, almaarufu kama Grace Dancer. Kwa niko kwenye Abedi TV. Asanteni.
Okay, jamaa ameshajieleza vya kutosha kabisa, amesema jina lake Gradensa nini sijui ni mazingira. Sasa labda hivi na tungilijua jina kamili ambalo labda tutakutafuta, labda tukisema twende kwenye uchawi Gradensa tunataka hivyo tukamroge labda hivyo. Tunamtafutia kwenye jina gani? Yani kwenye jina la ukoo labda hivyo. Tunamtafuta Grade kwenye jina gani?
Ya, hilo siwezi nikalisema kwa sababu tayari mashabiki zangu waishajua mimi naitwa Grace Dancer. Kwa hiyo kusema jina langu la ukoo mzee, labda unipe pesa, yani unilete hela milioni 2. La sivyo siwezi nikasema kabisa.
Simu yangu hapa hivi naiweka poni. Nataka tu nikajue tu jina lake kamili. Naweka simu yangu poni. Jina lako kamili basi Grade. Naomba simu hapa. Kwa nia tu ya kujua tu jina lake kamili. Amesema mpaka hela simu hiyo imeenda hiyo. Macho masita iPhone usiangalie hivyo kwa upande mmoja.
Mwanangu, hii hapa hainitishii kwa sababu hii hapa so iPhone, hii hapa ni copyright made in Zumbe. Mwanangu, hii hapa tuachane na hayo. Mimi kweli naitwa Kashindi Asumani ya pia Grade Dancer, lakini niseme ndo hilo jina langu la uasilia kabisa.
Kashindi Asmani ndo anaitwa. Na kama jinsi tunavyojuaga Wakashindi ni watu ambao vile waliozaliwaga tofauti kidogo na watu wengine, ndo kama hebu kwa nipe kwa simu yangu huku bana. Acha mazingira yako. Umeshaniambia jina lako imeisha hiyo. Kashindi, sijui Kashindi Asmani imetoka hiyo. Eh bani, ni Kashindi Asmani tuko naye hapa kama Grade aka. Right now moja kwa moja tunaenda na wewe, tunataka tujue kidogo mpaka leo hivi Grade ni mtu ambaye vile anayefanya vizuri kwenye industry yake ya dance. Umeshawafundisha watu wengi na umeshafanya makubwa sana hapa nyumbani kwetu na umejongeza kazi ya dance hapa. Kama leo hivi madensa wanaheshimika hapa, Grade ni mmoja kati ya watu ambao wamefanya dance hapa kwetu izidi kuwa na mashiko, akiwemo wote akina Alaska, akina Baba Kaila, ila hapa tuko na baba hapa. Hebu tuanze hivi. Ni lini ulianza kazi yako ya kudensi? Yani mwaka gani ambao uliona na mimi hivi naanza kwanza naanza kupasha kama vile kina Chino? Ulianza lini?
Kazi yangu ya udensa kwanza kabisa nilianza mwaka wa 2020, 2005, yani niseme 2005. Ya zamani kulikuwaga mikanda, hiyo mikanda wakiweka kwenye radio watu wanacheza kweli bolingo siku hizo. Yaani tunashindia uji kipindi hiko. Kwa hiyo tulikuwa tunacheza dance kuona tunasikia tu sound ya kwenye radio tunapasha dance. Ikawa mwaka 2009 tukatoka, tulikuwa Lugufu 1 tukaja Lugufu 2 ndo hapa Nyarugusu. Kwa hiyo kufika hapa 2009 nikaanza dance hivyo hivyo. Lakini kwenye dance rasmi kabisa kufungua kundi nikawa na crew yangu ilikuwa mwaka 2012. Mpaka hapo nilikuwa na lebo kubwa. Lakini kulikuwa vifaa vipo kama redio, nilikuwa sina uwezo wa kuwa na redio, nilikuwa sina uwezo wa kumiliki simu, nilikuwa tu memory card ikivunjika kwa kundi inaisha. Nilikuwa na flash ikiibiwa kundi inaisha. Kwa hiyo ikaja mwaka 2016, kwa hiyo ndo tukaanza rasmi kazi ya dance, ndo kipindi hiko tunamiliki simu. Kwa hiyo nilikuwa na lebo kubwa kabisa, na mpaka hapo hivyo ikawa mwaka 2019 nikasajili madensa Dogozu, Afande Piano, nikasajili madensa, alikuwa director Tolo Pro, walikuwa madensa wengi, wakina Uba, wakina Rebo, nilikuwa na madensa wengi kabisa kipindi hiko, na mpaka watu wote wakuwa wanaonekana kwenye media alikuwa ni mimi Grace Dancer. Usinione hivi kisa naongea, siongee kwa sababu kuongea, naongea ukweli. Kwa hata huu ukweli hapa ukiuliza baadhi ya madensa watakwambia, labda ule densa ambaye anaweza akaongea kweli kidogo, anaweza akaongea, lakini wengine wote ni waongo, kama Afande Piano, Dogozu, wote hawezi wakanishukuru mimi, akina Feti. Kwa hiyo niseme mimi nimewatoa wengi, niseme naweza nikakuwa na kipaji cha kutoa mtu, lakini kutoka mimi labda sio riziki yangu. Kwa hiyo sasa hivi hapa Grace Dancer nimetoka mbali sana, kwa hiyo usinichukulie poa shabiki wangu. Kwa hiyo ndio hivyo, nimetoka mbali kabisa.
Grade. Ebeni, ni kitu ambacho ulikuwa hukijui. Kumbe huyu jamaa ndo kamtoa leo Alaska. Na Alaska leo hivi anatamba sana. Jamaa ameshapostiwa sijui na kina Rayvanny, ameshapostiwa na kina Mbosso, amepostiwa na watu wengi sana. Jamaa yuko vizuri, kumbe jamaa ndo master sasa hapa. Ndo tunakwenda hapo hivi ni kulijua kina Dogozi wote vile wako ni madensa wake. Sijui akina, kumbe hata na Tolo vile na vile alikuwa dancer kabla vile hajawa na director.
Ya, Tolo alikuwa dancer, tena alikuwa dancer mzuri. Kipindi hiko alikuwa anacheza dance zile za break dance. Ya, kipindi hiko tunanyanyua maiti, tunajifanya Tolo ndo maiti, tunamuweka pale. Yaani mambo kama hayo kama waigizaji. Lakini mpaka sasa hivi Tolo ana kipaji chake, ndo kila mtu ameenda, yani ameenda viral kabisa.
Yep, kama jinsi tunavyomsikia jamaa hapa. Basi poa, tumemsikia na tumempata kama jinsi amesha kusha hapa hivi kujieleza kwa yeye. Yani tuseme kati ya watu nguli ambao vile walioleta dance humo. Jamaa hapa yupo amesema eti Dogozu ametoka kwenye mikono yake. Alaska ametoka kwenye mikono yake. Licha kwamba leo kuna kama vile ni kautofauti baina ya Grade pamoja na Alaska, ila Alaska ndo katoka chini ya jamaa hapa. Kwa maelezo yake, sio mimi nanukuu, oya. Sije kanitafuta sehemu nyingine. Jamaa ndo kanukuu kuwa ebane Alaska ndo katoka chini yake. Wadogozi wale wote walikuwa chini yake, wale wote kina wanani wale, wakina Tolo wote walitoka chini yake. Jamaa mkali sana. Labda hivyo na tungeliuliza kati ya Grade hapa hivi na Na nani yule nani ndo nani Baba Kaila, yupi mkongwe zaidi kwenye haya masuala ya dance? Kama jinsi umesema umeshawatoa wengi sana, Grade pamoja na Baba Kaila, yupi mkongwe ambaye yani alianza mapema kabla ya mwenzie, yani labda hapo?
Ya kwanza naweza nikasema Baba Kaila ni mtu ambaye alianza kitambo tu, nimpatie heshima zake mpaka madensa wajulikane hapa kambini alikuwa Baba Kaila. Kwa kipindi hiko Baba Kaila anacheza, lakini madensa tupo, ila yeye alikuwa na brand yake. Unajua mtu akiungua sura, hata wewe ungue hapa utatrendi. Sawa? Yeye alikuwa ameungua sura na ndio maana alicheza watu wote wakamuona. Lakini mimi kipindi hiko sikuungua sura, nilikuwa vizuri. Kwa mtu ukiwa vizuri uko sawa sana na watu wengi, lakini yeye aliungua na ndio maana alienda viral. Kwa hiyo lakini wote tunajua kucheza, ila nimpatie heshima zake kwa sababu yeye alitangulia na tengeneza jina. Kwa hiyo heshima kwake kabisa.
Yani Grade hapa bado hivyo nasikupata kabisa na sijakuelewa vizuri kabisa. Maybe tena hapo urudi kidogo ili kwamba watu hivyo wakuelewe, labda jinsi hivyo walivyoelewa na mimi ni vitu vile tofauti. Umesema kwa yani kitu ambacho kilichomfanya Baba Kaila kuwa maarufu ni ile kasoro yake vile tu ya kuungua sura. Maybe hapo hivyo nataka hapo hivyo nikumaanisha kwa sio eti kwamba ni kwa kucheza kwake na ndo kwa maana jamaa vile alijulikana sana. Kuungua kwake sura ukampa umaarufu. Wai na wewe vile uko na jamaa ameungua sura umempa maarufu. Acha na mimi basi na mimi hapa hivi nijiunguze huku hivi na mimi hapa hivi nipate umaarufu. Kwani na wewe haukujiunguza ili kwamba na wewe hivyo uwe vile na umaarufu kama yeye?
Ya niseme tu wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Kwa hiyo kila kitu na wakati wake. Kwa hiyo Baba Kaila kipindi hicho alikuwa anaungua sura, pia alikuwa mtu ambaye anajua kiuno. Kwa hiyo ukiweka kiuno mbele kwa kila mtu, kiuno ndo dance viral hapa kambini, niseme tu hata duniani kote. Hata mimi niweze nikacheza break dance, nacheza mapiano, nacheza nini, wewe ukicheza kiuno bro umeua. Ya niseme hivyo, kwa niseme tu pharmacy ya kwanza ilikuwa kwenye sura yake, ya pili ilikuwa kwenye mambo ya kiuno. Juu wanawake ni watu ambao wanapenda kiuno, na mziki wa kwanza ni wanawake, mziki wa pili ni watoto, mziki wa tatu ni vijana. Sawa, kwa hiyo ukitaka hizo ango tatu hizo, kwa hiyo umeua. Niseme ndio hivyo. Kipindi hiko niliona nijishushe, kwa hiyo hakunaga wafalme wawili kwenye nchi moja, kwa hiyo nilimwachia yeye achukue ufalme na mpaka hivi nikamwachia. Kwa hiyo hivi watu walinijua mimi najua kucheza, najua style yangu mimi, maana style zinapishana. Kwa hiyo mimi siwezi nikasema mtu ananizidi mimi, tunazidiana. Sawa mzee? Kwa hiyo kuna break dance, kuna mapiano, kuna afrobeat, kuna afro, yani muziki yani inapishana pishana. Kwa mzee niseme hivyo, yani, na kila mtu na wakati wake. Kwa hiyo ukiona mtu amekuja hivi muache, wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Mtu akikuja hivi wewe kalime kwanza. Ukisikia kipindi chako na wewe nenda. Niseme mpaka hivi mwanangu Baba Kaila ni mtu ambaye anajua kudensi. Na watu wengi hapa kambini waliona sura yake. Kwa hiyo ile kumshabikia sasa watu wote waishamjua, hakuna mwenye atamshabikia. Kwa hiyo niseme ndio hivyo. Ule pale ni legend na mimi pia ni legend, lakini watoto wa siku hizi kama Afande Piano kweli ule dogo anajituma na anapambana, na niseme ni mtu ambaye ana mambo mengi, pengine anazingatia kiuno na pia anazingatia kujituma kwenye kazi yake. Kwa hiyo siwezi nikamwongelea vibaya kwenye kamera, kwenye media, juu kuna mashabiki zetu na hatuna utofauti, ila sitaki mnilinganishe, maana wale underground, mimi ni legend. Pengine kidogo kunilinganisha na Baba Kaila, sema Baba Kaila ameungua, huwezi kunilinganisha na mtu kilemavu, mimi namuitaga kilemavu. Kwa hiyo ndio hivyo mzee, wa kulinganisha labda Chino Wanaman, sawa mzee, Mose Iyobo, juu siku hizi naenda Dar es Salaam. Naenda Dar es Salaam, kuna connection nyingi ninazo mjini. Kwa hiyo unilinganisha na watu wa mjini, so unilinganisha na watu wa hapa. Asante.
Yani yale ukali kabisa. Yani Baba Kaila, tutakutafuta baba, tutakutafuta baba, tutakutafuta Gradensa huku kakupasua kakuua. Ila tusema tu amempa heshima, si ndio? Umempa heshima Baba Kaila kwa sababu jamaa vile ni legend, pamoja kwamba vile na kasoro yake sijui nini mazingira, ila jamaa hapa hivi ni legend licha na hilo, hata na vile Baba Kaila naye pia naye ni legend kama wewe. Huwezi ukalinganisha na wale majamaa sijui kina wananili wale Alaska, ni labda Alaska, maana yule alitoka mikononi mwako seti. Sasa tukiangalia lakini kwenye mtandao wa kijamii, licha kwamba jamani underground wewe ndiye ambaye upo up sana zaidi yake sijui nini legend. Why yule jamaa yani ni mtu ambaye anaonekana sana kwenye mitandao ya kijamii, afu ameshapostiwa kwenye page kubwa kubwa, yani Rayvanny vile tayari vile ameshaposti nani baba nani Alaska huyu nani Mbosso tayari vile ameshamposti, walioko wengi pamoja na yule Kiss Msanii wa nanili wa Nigeria ameshawahi hapo hivyo ni kumposti nanili Alaska. Wewe na ndiye master. Licha kwamba haulinganishi, lakini jamaa yupo up sana. Na baada ya hapo nakaja tetesi yule jamaa waga vile anakuwa ana boost yale mazingira, sijui ma viewers, maana kuna video zake pale nanili TikTok zina mpaka viewers M1. Sijui wewe hapo hilo swala la kuboost la yeye jamaa likoje? Alafu tena jamaa yani anakwenda viral sana zaidi yako. Licha yani na wewe ndiye nani legenda, ni mkubwa kwake, mazingira haulinganishwa na yeye, ila jamaa yupo up sana. Wewe unalizungumziaje hili kiongozi?
Yaani niseme mimi kama mimi kwa kwanza niseme msanii mkubwa atakuposti wewe, anakufuatilia kwanza kwenye peji yako. Sawa? Alaska ni mtu ambaye ana boost. Mzee mimi siwezi nikaboost nichukue tu 200,000 ni boost TikTok. Alafu silipwi mimi na mtandao. Nachukua 1,000,000 na boost TikTok followers, viewers, alafu mimi silipwi. Nina familia mzee. Nahitaji nivae. Walio nyuma yangu wananitegemea mimi, alafu hiyo hela mimi naiharibu kwenye TikTok. Siwezi mzee. Sawa? Kwa mfano tu nichukue tu hata 2,000 tu mzee, nikupatie sijui ni boostie.
Nipe mazingira.
Mimi sihangaiki, mimi sihangaiki mpaka nianze mambo ya kuboost.
Leta sasa. Wewe unanitamanisha mazingira. Sio unanitamanisha mazingira aje?
Ule pale yeye ana boost, ule ana boost. Kwa hiyo tuachane na hivyo, sitaki nimsemee mabaya. Kama ana boost ni yeye kama yeye. Aboost ni maisha yake. Kama nitakuwa maskini mimi, bora niwe maskini, nikipata pesa mimi naikula mimi. So nipate pesa mimi nakupa wewe, ili mradi wewe uniinue. Mungu akitaka nitafika pale. Mungu hajataka sifiki popote. Kwa hiyo ndio hivyo, niseme tu cha kwanza, mimi hapa niseme usilinganishe na mtu yeyote kwa sababu mimi ni dancer ambayo nimesoma. Nimeanza form 1 mpaka form 6 nimemaliza mzee, nina diplomate ndani. Madensa wote ambao wanapiga nani, wanapiga dance hapo hawajasoma. Nyago kama amefeli kule Dar es Salaam, alisema ukweli, sijui yeye Kiingereza amesaidiwa. Na ukisema umesaidiwa, Mondi hataki mambo ya kusaidiana. Mondi anakuwa anachukua anasaini wasanii ambao wana kipaji. Kwa hiyo anaweza akachukua ngoma ya msanii wake anaifanya kama ni ya kwake yeye. Kwa hiyo Nyagomeni alisema ukweli kama yeye hajaandika ule wimbo. Kwa hiyo amesaidiwa Kiingereza. Kwa hiyo mtu ambaye hajasoma aweze kapewa kipaumbele mzee, utarudishwa bushi. Eti mimi nina ndoto ya kupiga na Mondi, wapi na wapi mzee? So wewe subiri mimi niende utaniona. Mimi pale napafika.
Uhakika sana.
Kweli mimi nimesoma Kifaransa lakini nataka nisome Kiingereza. Kwa hiyo nikisoma Kiingereza mzee pale napafika. Haki ya Mungu mzee. Yaani usinilinganishe na mtu yeyote yule hapa kambini. Awe densa, awe nani, usinilinganishe. Mimi ni mimi na yeye ni yeye. Mungu akitaka mimi nitafika pale. Mungu asipotaka nitalima shamba tu. Kwani vipi? Mzazi wangu amelima, bibi amelima, babu amelima. Nitashindaje kulima?
Grade, grade. Jembe ili hapa baba.
Mimi ni jembe.
Jembe, jemedari.
Mimi sio jembe mzee, mimi
Au ni shamba basi.
Oh, mimi sio shamba, mimi sio jembe. Ukisema grade tunasema densa. Oya, sema grade.
Densa.
Grade.
Densa.
Tuende kushoto, rudi kulia. Sema.
Twende kushoto, twende kulia.
Grade, densa. Mimi nikiimba wewe itikia.
Grade, densa.
Asante mzee.
Oya, bado tuko naye hapa, tunapiga naye story. Hebu njoo hapa bana, una mengi ya kueleza. Yaani wewe usipoona vizuri mwanetu. Alafu na mapete hapa vimeshavalia. Bani. Leo
Mwanangu, kwanza nikukumbushe, so hizi sare usinilinganishe. Sawa, Baba Kaila hajawahi kununua nguo. Baba Kaila hajawahi kununua nguo. Anaenda Kigoma na safiri, anakuja na nguo za watu, anatafutwa humu. Ule Alaska anavaa zile nguo zake zile ni za 2000 kitambaa. Zinaitwa popiline, ambao wanajua mambo ya kushona. Ni za 2000. Hii hapa bata ni moja tu, hii hapa ni jelo. Ambao wanajua bro, comment hapo chini ni jelo, nenda dukani. Hii hapa jelo. Jelo, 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 jelo. Zunguka, yani jelo jelo zote. Piga hesabu ni shilingi ngapi? Kitambaa tu hapa ni 15,000.
Twende sasa taratibu.
Cha juu 15,000, kofia, oya, bado mashono mzee. Bado uzi mzee. Sasa hiyo ya polisi utaitoa wapi? Ya sungusungu ninayo, ukitaka sungusungu njoo nyumbani. Babu, mpaka ya wale matrafiki ninayo. Sasa utanitishia nini? Babu tuna hela.
De, grade, densa, grade.
De, densa, twende kushoto, rudi kulia.
Grade. Bani, bado tuko naye hapa. Hatujaenda mbali sana wewe. Turudi nyuma kidogo hapa. Tunasema jamaa kwa maybe vile anatoa 200,000 ili kwamba vile wamboostie na hivi account yake ya TikTok Alaska, bado mimi nakurudisha hapo. Sasa na vipi kuhusu issue ya yeye kwa kupostiwa na kina Rayvanny, kina Mbosso, kina na wasanii wengine mbalimbali, anawagei hela ili kwamba wamposti Alaska au wanamposti ni kisha baada vile tu ya kufurahia kazi yake?
Kupostia cha kwanza ni ile kusafiri. Unajua ukisafiri Kwa hiyo unakuwa karibu na watu ambao wana contact na wasanii wakubwa. Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo wanakuelekeza fanya hivi, fanya hivi. Niseme pale ni juhudi zake. Pale haja boost kupostiwa.
Oya. Oya.
Pale anafanya kazi kama kawaida.
Angalia kamera hii.
Kupostiwa hiyo pale wasanii wakubwa wanamuona, lakini hiyo zile followers ana boost. Nisikufichi. Siku nikiboost mtajua, lakini mimi si boost mzee. Kwa hiyo kupostiwa ni juhudi zake, yeye anapambana. Nimpe kabisa shukrani, azidi kupambana, apostiwe mpaka na Chris Brown na Jason Derulo. Juu akipostiwa na wale ndio watu ambao wa kimataifa.
Imeisha hiyo.
Juu yake akitoka yeye, si nao tutatoka, tutajulikana. Mimi sinaga bifu na mtu na, yani nitamwongelea tu mazuri mzee. Mtu akifanya vibaya namuongelea kwa ubaya, ukifanya vizuri na kuongelea vizuri. Sawa mzee. Yeye akipambana akitoboa na mimi nitatoboa. Yani akienda hivi atanikokota na mimi watamjua kumbe mwalimu huyu ni huyu. Lakini madogo asemagi ukweli. Dogo Zu nilimtoa, Dogo Zu alikuwa mweusi, alikuwa hajulikani. Feti mimi nilimtoa, wote niliwatoa. Sawa? Ule Afande Piano niliwatoa, walikuwa bado watoto kwenye kundi yangu. Na ukibisha chukua miziki ya zamani hapo kambini. Sawa? Ya wasanii ambao ilikuwa zamani zamani tulicheza cheza. Nilicheza music nyingi hapa kambini. Utamwona Dogo Zu, utamwona Feti, utamwona Alaska, wote tulikuwa nao. Sasa hivi mtu atoboe kidogo ananitukana mimi, Grade hajui kucheza, Grade hajui hivi. Kwani una akili wewe? Ukitaka kwenda utoboe, angalia kwanza nyuma. Nipe hata unaweza ukanipa hata buku, so buku mbili. Unaweza yani wewe unaweza
Da, ikali.
hata simu ya hivi mzee. Naweka shukrani. Mimi sihangaiki na simu.
Oya, nipe
Ukinipa simu kama hii nampa huyu.
we. Mazingira usije kanipasulia simu. Oya, ndoro wangu yote hapa hivi. Oya, bado tupo hapo hivyo.
Asanteni sana mzee.
Grade kama Grade tuko naye leo, yani leo tunapiga story. Mumandalie maji huyu. Maana jamaa anaongea sana. Mumandalie maji 1000 hapo chapu kwa haraka tunalipia.
Wasiniandalie. Dogo nani aje nimtume dukani. Usirudishe chenchi. Aje huku. Nani?
Changamkeni madogo, changamkeni, changamkeni fursa hii.
Yupo.
Changamkeni bwana.
Niletee maji mdogo wangu. Kwanza huyu dogo nilikuwa namtafuta. Huyu dogo anaitwa Morozo, mtu mfupi, pacha yake ya Nyago. Yaani ukimwona Nyago namuona huyu. Ile Nyago huyu, nini tena? Ile kofia ya Nyago alishuti sijui Kelembe ilikuwa ya huyu dogo. Niwaambie ukweli. Nyago aliazima. Na Nyago huyu dogo huyu.
Acha nikuchukulie maji bro.
Maji nimeairisha, sitaki tena maji. Dogo sitaki maji.
Ana hela huyu ana.
Oh, 2000 ni nyingi. Nikimpatia bibi yangu akinitemea mate hapa mzee nimetoboa. Hiyo ni trending kabisa. Isiwafiche. Blaza, asanteni sana mashabiki zangu, kama ni kaka, kama ni dada. Kama nimesema uongo blaza, comment hapo chini kwenye Abedi TV. Utapata update zote za Grace Dancer. Comment tu hapo chini kuhusiana na Baba Kaila. Kama sura ilimpatia umaarufu. Kama nasema uongo, comment hapo chini. Huyu Afande Piano, zile nguo zote ni za bei ya chini, ni hela kumzidi. Comment hapo chini. Kama mimi nina njaa, comment hapo chini.
Haya baba yeye. Bado tuko na wewe, njoo kwanza. Tulia hapo hapo, tulia hapo ulipo. Eh bana. Jamaa hapa vinoma makali kabisa kabisa. Yaani kama vile ndo tumembatisha hapa. Yaani ndo tulia, yani tupige mwanzo mwisho ili kwamba ikija tena ni kutokea iwe kabisa imeisha. Jamaa hapa tumeshamsikia hapo. Tuende kwa direct kwenye ile show ambayo iliyofanyika pale kwenye kile kina nini kile. Kisimenti sijui kule nani.
Kule soko kule.
Aha, kule mabuchani kule. Sasa jamaa Alaska vile aliongea kwenye media kuwa ilisemekana kuwa yani Bellamy alitoa hela kwa ajili vile ya kusupport ile show.
Hapo hapo mzee.
Lakini sasa Alaska pamoja na Baba Kaila wamekula ile hela, kitu ambacho wewe kama wewe ulimind sana. Ila yeye jamaa Alaska vile alikanusha, alisema hakuna hela ambayo Bellamy vile aliyoitoa kwa kusupport ile show. Alafu na wewe haukutaka tu kwenda, sio eti kesi walipewa hela, majamaa vile hawajapewa hela. Alafu tena wametoa hela zao za mfukoni kwa kugharamia ile show, Baba Kaila pamoja na Alaska. Lakini wewe hujaonekana umemind eti nini Bellamy katoa hela, lakini wale majamaa wamezizunguka. Leo tuliona Stebani Gradensa huyo hapa atatuambia kuhusiana kwanza na ile show, maana ni kitu ambacho tulikuwa tunataka tukijue sana kiundani. Inakaje sasa kiongozi? Tupe sasa mkasa vizuri.
Sikieni huku, nipeni masikio. Sawa. Zile pesa zile Alaska alitumiwa pesa. Baba Kaila, yani Alaska na Baba Kaila walitumiwa pesa. Sawa, Bellamy alitaka ngoma yake ichezeke na madensa wa hapa kambini, madensa wote. So densa huyu, madensa wote. Sawa?
Piga pochi.
Ichezeke na madensa wote.
Alaska pale anatafuta views YouTube yake sijui ilipie. Kwa anataka kila wiki aweke show. Wacheze madensa asiwalipe pesa. Baba Kaila alirubunika na pombe, alipewa pombe akarubunika. Kwa mimi Grace Dancer nakuwaga mkorofi. Hauwezi ukanitapeli mtu ambaye amesoma. Mimi nimesoma mzee. Ilikuwa hivi. Walikuja, sijui tumetumiwa pesa, sijui kila kundi itapewa pewa 10,000 10,000, tucheze ile show ya kule. Sawa. Mimi nikasema siwezi nikacheza hiyo show. Munilipe mimi pesa kama ni 50,000 mnipe mimi za kwangu mimi nitacheza. Alaska akatangaza eti sijui ni mashindano. Watu wote mashabiki pale tuna mashindano, Grace Dancer atakuwepo, Alaska atakuwepo. Jaji ni nani? Alaska ndo ana hela. Jaji ni Alaska. Sawa? Wewe ndo jaji, wewe ndo una hela. Tena wewe ni dancer. Mimi nikamwambia mimi sichezi. Afu akacheza pale wakapewa 10,000 10,000. Bila mimi akatumiwa video akaposti yeye. Zile zingine zote video zikaenda kwa Alaska kwenye channel ya Alaska. Kwa mimi sasa hivi siwezi nikaendeshwa na dancer yoyote ile. Ile ule.
Hapo hapo.
Ah, ule.
Yeah, yes.
Cha kwanza mimi sihangaiki mzee. Show yoyote ile hapa kambini ya Alaska mimi sitochezaga. Mimi kama mimi sitochezaga. Ni bora mimi nitafute pesa, nikusanye pesa, nimuonge Chino, Chino nadililia hivi. Chino. Nicheze tu na Chino hivi bro. Si nimetoboa. Kumwona Chino.
Huyo huyo Chino Chino Chino.
Alaska anaendaga Dar es Salaam. Hajawahi kumuona Chino. Anapata hela za kubusti, unashindwa kumuona Chino. Mimi kuliko kubusti TikTok followers, bora nikusanye pesa, nimpe Nyago. Nyago sasa hivi na Chino ni hivi mzee.
Yes, of course.
Bora nionge pesa, nisafiri mimi na Chino hivi. Juu Chino ukimpatia tu 50,000 kwenye ngoma yake.
Direct.
Oh, Grace Dancer what's up? No, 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 no. Naonekana kwenye video mzee.
Kwisha kabisa.
Haki ya Mungu mzee. Kwa sasa hivi usilinganishe na madensa wa kambini. Kama mimi nimefeli kimziki, nimefeli ni mimi. Haujui mimi nikoje. Sawa? Pengine haujui familia yangu ikoje. Familia yangu yote nisikufiche, shabiki wangu. Hakuna ambaye ananisupport mimi nifanye mziki. Kila mtu ananitegemea. Sijui mimi nimesoma nimemaliza kwa niende university nifanye mambo mengi. Kwa kwetu kote mimi ndo mtoto ambaye anategemewa. Kwa nina mambo mengi mzee. Ukiona Grace Dancer amefeli kimziki, mimi sote nimefeli kutaka kwangu mimi. Ni mate ya wazazi wangu. Kwa wale wa Alaska Baba Kali ni watu ambao wanahangaika, hawana wazee, hawana baba, wote hawana baba, wana wamama tu. Sasa mtu ukiishi bila wazazi wako wote wawili, mzee, akili inapunguka. Sasa mimi baba ananiambia hivi, mama ananiambia hivi. Kwa nachanganyikiwa mzee, hata mziki sasa hivi nataka niache, lakini siwezi nikaacha kwa sababu ni kitu ambacho napata do, napata pesa. Kwa mademo wanataka niwaonge sijui simu, sijui niwapatie vocha, sijui. Oa dada njoo.
Grade.
Mimi naonga mademu mzee.
Hata waje.
2000 ni pesa.
Wai, onekana kwenye site.
2000 ni pesa.
Chapu, chapu kwa daka, chapu kwa daka.
Njoo, dada njoo.
Taratibu sasa.
Oa dada chukua 2000 utanunua vocha.
Asante, asante.
Huyo hivyo nimempa 2000 ajui imetoka wapi, anasema asante fresh, si mashabiki. Acha shukuru kwa sababu mimi nimemuonga mimi. Sawa? Sasa iko hivi. Mimi niseme tu ukweli. Sasa hivi Grace Dancer maisha yangu ya kawaida kabisa. Sitaki kile kitu cha kujitapa. Nimetoa watu wengi. Na kwenda viral mimi sitamani kwenda viral kwa sababu gani? Alaska ameenda viral. Mwache apambane kwa sababu Mungu anamjalia. Maisha ya kwao ni magumu. Kwa hiyo mwache apambane. Na mimi pia ipo siku nitaenda viral kwa sababu gani? Mimi nina watu wengi, nina wadogo zangu, nina familia kubwa ambayo inaniangalia mimi. Kwa mambo ya muziki siku hizi nilikuwa sijihusishi. Sawa mzee. Kwa usiweze kunilinganisha na Alaska. Dogo Zuu pale mimi nilimtoa mimi. Walikuwa Dogo Zuu na Feti. Nina picha hapa, subiri niwaonyeshe nyie, mtanijua mimi ni nani. Subiri niwaonyeshe. Oya mzee, vipi? Subiri nikuonyeshe picha. Dogo Zuu na Feti wote walikuwa watoto, nimewatoa mimi. Mashabiki zangu mtaona, subirini hapo. We subiri, ubishi unaisha leo.
Inatafuta hiyo picha hiyo.
Oya. Oya Dogo Zuu na Feti hawa, Young Chata wote nimewatoa. Oya. Oya hawa hapa. Hawa hapa. Dogo Zuu ni mweusi mzee. Feti ni mweusi mzee. Wewe unaonaje? Sasa hivi wananidharau mimi sijawatoa. Kweli? Kama ni nguo nawauzia, kama ni kila kitu mpaka watoke kimziki. Tulicheza Bilombe pale, Nyago ndo akawaona, Bechu Bilombe ndo akawachukua sasa. Ulikuwa hujui ujue. Kama ametoka kimziki amejulikana ni mimi. Leo hii wananisupport mimi, eti mimi ni mbaya. Mimi ni mjinga. Lakini niko na wanangu hapa hawezi wakaniangusha.
Usiweze kumuongelea mtu ujinga, bora hata unamshukuru Grace Dancer, siku nyingine tutakutana. Hii photo hapa kama hujaiona ione.
Wataona fresh wewe subiri. Yaani hapa vinachukua afu naibandika pale pale penyewe kwenye nini pale ilikuwa
Blaza, mimi nimeshukuru mpaka mate amenikaukia. Kwa hiyo nikizidi kuongea bora tu niache mzee.
Hebu subiri sasa.
Yaani mimi nimechoka sana.
Tuliza sasa. Ah, yani hapo in short Grade unataka hapo hivyo ni kumaanisha kuwa sababu ya wewe kutokwenda kwenye ile show ya pale Buchani, kisa mmoja vile kapewa hela, mwingine naye vile kapewa pombe, wewe haujapewa kitu, na ndo sababu vile ya wewe kutokuwepo pale, au sababu show ilikuwa ni ya Alaska ndo kwa maana wewe hukwenda. Hebu tuambie jambo moja tu, sababu ya wewe kutokwenda pale, kisa, hebu subiri, kisa ilikuwa ni show ya Alaska au kisa haujapewa chochote kile?
Sababu ni hivi. Acha nikwambie.
Watu wajue in short kabisa, yani bila hata maelezo mengi, in short.
Oa mwanangu we. Mtasema fumbo mwanangu. Sikia nikwambie, madensa tupendani. Madensa tunaibana nyota. Madensa tunachezeana. Kwa hiyo mimi kukaa na mtu mbaya wangu, kushare kila kitu mzee siwezi. Naweza nikakaa na wewe hivi kumbe nakuiba nyota yako. Wewe unaweza ukatrendi sana kumbe unachezea nyota yangu mimi. Kwa hiyo siwezi nikasema hivyo eti Alaska ndo ameniiba, hapana. Ila siwezi nikakaa na mtu ambaye ni adui yangu, nishare kila kitu. Kisa amenilipa pesa. Alaska anakuwa anajiuliza atanishawishi mimi nini ili niwe karibu yake, akiandaa show mimi naicheza. Haiwezekani. Lakini Alaska anamshawishi Baba Kayla juu anapenda pombe, anatoa pesa za pombe, Baba Kayla anacheza show. Sasa mimi siko hivyo mzee. Hatatokea nicheze show ya hapa kambini yoyote. Bora nicheze kwenye mchiriko. Nichezee wali, nikule wali kwa bure kuliko kucheza kwenye show ya Alaska ya Baba Kayla. Na kuliko kuonga pesa, kupata followers mtandaoni. Ni bora nionge pesa, nimpatie Nyago, aniconnect na Chino. Mimi na Chino sahani moja. Sawa mzee. Kwa kuanzia leo usinilinganishe na Alaska. Alaska nampenda, Baba Kayla nampenda. Wote ni wadogo zangu. Sema ule jamaa ndio hivyo aliungua sura kunizidi mimi. Alaska naye ameenda da. Blaza.
Baba bado alijaisha. Oya, ili lingoma li mara kulitafuta mara kulipata. Umelivulia shati hapa lazima ulioge. Bado hatuja. Oya, hebu tulia. Bado oya, haya mazingira sio hivyo, sio poa.
Au nivue sasa. Basi niambie.
Bado tupo na haya hapa Grade. Tunaendelea bana. Yaani mambo ni mengi sana. Sema tu muda wenyewe tu na ndo kama hivyo, ila tutakuwa na muda kidogo bila kupiga naye story ili kama tujue. Mpaka sasa leo hivi sasa Gradesa umeshapiga mambo mengi sana, majamaa nini, sijui mazingira nini, kila kitu uko sawa. Umeshatoa majamaa, umeenda, umerudi, mazingira mpaka sasa hivi una kundi lako hivi. Kwenye kundi lako sasa hivi una watu wangapi sasa hivi ninavyoongea?
Sasa hivi kwenye kundi langu sasa hivi tuna watu 100. Kundi hizi 100 divisé par 3 égale combien jibie?
Hiyo matematiki kweli kabisa, yani ngumu.
Mwanangu huyo hajasoma huyu. Unaongea, unajifanya unaongea sana kumbe hujasoma. 100 divisé par 3 égale combien?
Mimi nimesoma bana. Sijui. Challenge hii imekuja hapa.
100. Tugawanye watu watatu, wewe uchukue zako na mimi zangu na huyu zake.
30 kipisi kipisi imeisha hiyo.
Kipisi, yani kipande kipande.
Ndio kama hivyo. Kila mtu 30 30 alafu kipisi kipisi imeisha hiyo.
Yani 30.
Ndio imetoka hiyo.
Kipisi kipisi.
Ndio ushalewa kipisi
Bas poa. Na sisi tuna kundi hizi.
Par trois.
Tuna kundi tatu. Kuna afande kikofia. So afande tena. Polisi kikofia. Ndo ile jezi ambayo naweza nikavaa mavazi ya polisi na vaaga.
ya
Nafikiri polisi inanitafuta. Ikinifunga mzee usihuzuni.
orange hivi. Jezi moja orange.
So ya orange hii hapa sasa mzee, mbona ile yani ile ya polisi kabisa, polisi.
Kama polisi mwenyewe.
Polisi yenyewe kabisa.
Yani ukiona polisi.
Ndio baba.
Tuendelee sasa. Tushaona, tuendelee.
Aya, ushaona. Kuna ile sare ile sare huyo anaijua.
Okay.
Inaitwa Grace Dancer timu. Sawa? Timu ya Grace Dancer. Kuna ile Afro Dancer ndo kuna wanawake wote. Dogozo alikuwa kwenye hiyo kundi, Lilian Queen yuko kwenye hiyo kundi, watu wengi. Kundi hizi tatu ndo kundi yangu moja mimi. Kwa hiyo hata mimi nikiacha muziki sasa hivi, niache tu muziki. Sawa, nilianza kupata watu wengi, nikwambie siri sasa kwenye hii mapati mapati. Nakuja hapa nafundisha wanawake 30, kufika kule wanawake 40. Nilikuwa nafundisha kwenye mapati, pati moja 40,000. Kwa mpaka hapo nikateua wale wanawake wadogo wadogo, na ndo ambapo nilianza kumuona Dogozu. Nilimuona walikuwa Huba, Rebo hawajatoka toka kipindi cha zamani na mpaka hivyo. Kwa hiyo sasa hivi niseme nina kundi tatu, lakini ni lebo moja.
Lebo moja. Sasa tunakuona bado unaendelea kutambana na nili na Meli. Kisha baada ya hapo hivyo ilikuwa ni hapo nyuma, sijui kama vile ilikuwa ni mwezi juzi vile. Kulitokea picha yake moja hivi, Meli yupo kwa Diki. Alishikwa picha ambayo kidogo iliacha vile ni nanili yake vile wazi vile maumbile yake fulani, na watu vile waliongelea sana, na wewe ndiye CEO wake. Baada ya wewe kuona ile posti ya Meli jinsi alivyo Onekana yani nusu mwili fulani hivi, mazingira ndo kama hayo hivi. Kama bado hujaona hiyo picha utaingia Facebook.
Wewe unasema ni hivi.
Hebu subiri sasa. Wewe kama CEO wake sasa. Kisha wewe kuona ile picha ni dancer wako. Kipi ambacho ulichomwambia labda vile ni kumshauri au kwa kuliona vile na ndo fresh hivyo ametangaza mtandao wake au kuna kitu ambacho ulivyoongezeka hivyo ni kimaindi wewe?
Yaani niseme cha kwanza, Mary kama Mary, Mary ni mtu ambaye yani iko kitofauti sana na wengine wanawake hapa kambini. Cha kwanza, Mary ana kiburi. Cha pili, Mary ni mtu ambaye anabagua watu. Ni mtu ambaye anapenda sana kubato na watu. Kwao ni mtu ambaye anatembea sana na wanaume. Kwao ni mtu ambaye anadharau fulani ya kuweka pesa mbele. Kwao Mary iko kwangu kwa mkataba. Challenge dance tufanye naye, lakini mambo mengi mimi simfuatilii na yeye anifuatilii. Niseme tu ukweli kabisa. Kama alifanya hivyo, ile ilikuwa ni plani, na kama sio hata plani, ni ile yeye alijiweka ustaa mpaka aoneshe ziwa wazi, na ndio kitu ambacho kilimtrendisha. Lakini mengine yote mimi siyajui, kwa sababu pale ni mkataba, tunafanya naye challenge, maisha ya kawaida, mimi siyajui kabisa.
Spoa, tumeshakusikia yani wewe huna chochote kile, labda vile alifanya vile tu kwa kutaka kwake, lakini havihusiani kabisa na mkataba wenu pamoja na kundi lenu. Havihusiani kabisa, ni vipo mbali vitu vile ambavyo viko very different. Na sasa hivi tunakuona na yule Queen. Queen hapa hivi juzi kati aliolewa, ametamba vile, ametupostia mapicha. Lakini sasa hivi tunakuona naye sijui hivyo namshikashika, sijui afandeni legeze kamba, afu tena ndo hapo namshikashika. Challenge nyingi zimeshakuona naye. Na yeye pale vile tunajua vile ni mke wa mtu kama sisi tulivyonaga posti. Ni mtu ambaye vile aliyeolewa. Ila unacheza naye sana vipi kuhusu yeye na maisha yake ya ndoa, mume wake vile anapoona zile manini hasemi chochote kile kuhusiana na yale na mazingira
Niseme Lilian Queen cha kwanza ana mme. Lilian Queen aliolewa tu ghafla, yani kama anabakwa, lakini alirejea nyumbani baada ya wiki moja. Lilian Queen pale ni mke wangu mimi, alikuwa mke wangu kwa muda. Unajua mwanamke mpaka kwanza umrubuni wewe ufanye naye kazi. Pale vile Zuchu na Mondi, sawa? Zuchu alikuwa mchumba wa Mondi. Mondi akamrubuni ndo wakaanza kazi. Mimi kwa Lilian Queen nilishawishi akawa mchumba wangu mimi. Afu nikamwambia tufanye kazi. Kwa hiyo akiwa mchumba wangu hawezi kukataa tufanye kazi. Kwa sababu gani? Yeye kama sio mchumba wangu na sisi tunafanya kazi, wanaume wengi watakuja pale watamrubuni wampende yeye. Mimi nitaona wivu, ni bora yeye awe mchumba wangu ili akiwa anahitaji za wanaume tulizimalize mimi na yeye. Na ndio maana pale nilimuweza mimi. Miaka 4 niko na Lilian Queen, hajatoka kwenye mikono yangu. Aliolewa lakini hakuridhika kuolewa, ametoka. Na mpaka hivi hakuna mtu ambaye anamuweza yeye tofauti na mimi. Naweza nikampigia simu Lilian Queen, unatakiwa uolewe. Namuoa mimi afu nakuuzia wewe, namuoa wewe. Anakuwa wa kwako.
mapya haya hivi amekuja Lili, yani popote ulipo hapa Grade hapa ameongea kwa ni mpenzi sijui nini mazingira yani jamaa hapa ana uwezo kama vile mimi hapa Raul Graphic Act Jio Mori Queen mimi kabisa hivi waga mimi vile nakuwa vile tunamuelewa Lilian, niweke wazi waga mimi vile nakuwa vile namuelewa kwa kumpata labda nije kwa jamaa bana kaniunganishe mishe pale umuoe ndani umlete kwangu afu mimi hivyo naishi naye. Hii ya leo kali tayari wa kusikia vile wameshasikia. Grade amekwenda kulipasua. Eh bana tuko na Grade hapa hivi. Bado tunaendelea hivi na ndo yani leo ni bumper to bumper mwanzo mwisho Grade kama Grade.
Au sio mwanangu? Sasa nikwambie Lilian Queen pale bado ni mbichi mzee.
Eti bado ni mbichi.
Sema.
Lilian Queen bado ni bikira.
Wewe hilo alikai.
Nyie tumeishi naye siku nyingi bado mtoto wa watu ni mbichi.
Hebu subiri sasa, kwa miaka 4 ni mchumba wako kweli kabisa. Wewe bikira kweli kabisa upo.
Kwa mimi blaza, sikia, sijafanya chochote. Pale tuliweka mkataba, mama yake akasema eti msifanye chochote.
Ni mchumba wake na bado hajafanya chochote.
Mazingira hii kali kabisa. Basi baba, huyu jamaa ndiye yani huyu hapa ni kijana wa kwanza kuishi na mtu kwenye uchumba kwa miaka 4 na mpaka sasa hivi bado ni mzima.
Ngoja niwaambie siri. Hapa iko hivi. Mimi nina kipaji cha kutoa watu, sina kipaji cha yani nijitoe mimi.
Basi tumemwelewa.
Muelewe hicho kitu. Asanteni.
Eh bana, Grade, sema tu muda wenyewe ndo kama vile yule, lakini jamaa hapa wakati mwingine tutamtafuta, tutapigana story maana mambo bado ni mengi sana, kuna vitu vingi sana pale vya kuviweka fresh.
Oya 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 oya. Twende kushoto, rudi kulia. Oya itikia mzee.
Grade dancer.
Mimi nikiimba wewe itikia.
Grade dancer.
Twende kushoto, rudi kulia.
Grade dancer.
Desa, mimi nikiimba wewe itikia.
Grade. Oya, Graphic Raoli aka TJ Omori na Abedi TV Chola nyumbani, ulikuwa nami hapa host wako pia presenter wa Abedi TV.
Mwanangu asante.
Tutakutana wakati mwingine kwenye vipindi vingine. Tulikuwa naye Grade hapa kama sisi ulivyomsikia, sema tu bana, hii ngoma bado bichi, hatujamalizana naye. Tutamtafuta wakati mwingine hivi, maana kuna vingi sana ambavyo anatakiwa akaviweke fresh. Nyuma kamera yupo mzee baba.
Nani tena?
Abedi TV, jicho la nyumbani.